It is about time us as a Kamba community, we did the right thing and we rose above personal interest and petty politics. Kwa sababu nyinyi mnaelewa, kwa wakati mwingine siasa ya personal interest inaweka watu kwa mahali fulani ambapo hawana nafasi ya kusaidia watu. Unapata kwamba nafasi yako kama mtu wewe binafsi unaivalue sana kuliko watu kusaidika. Nyinyi mnaona kwa election ambayo ilipita, sisi Wakamba hatukuwa na candidate katika ballot. Candidate alikuwa anaitwa William Ruto, alikuwa anashindana na Raila Amolo Odinga. Na mdogo wa Raila Amolo Odinga kama deputy wake alikuwa Martha Karua. Sisi tulikuwa kwa ballot wapi? Hatukuwa kwa ballot. Na kama mwenye alikuwa kwa ballot ni yule Raila Amolo Odinga, na baada ya siasa akasema mimi ndio chief opposition leader, lakini akawacha mambo ya kukataa, kwa sababu opposition ni kukataa. Akaingia karibu na serikali. Na saa hizi mnaona Homa Bay mambo inaendelea na kusonga. Mimi nataka niwaulize. Juzi mmeona rais wetu ameanzisha ile stadium ya Ithookwe Stadium. Mshaiona nyingine hapa? Mshaiona ile airstrip inatengenezwa hapa Kitui? Within a very very short time airstrip imetengenezwa. Mshaiona tena? Na nyinyi niwaulize, kwa sababu hii haya mambo na mengine mengi yanafanyika kwa muda kidogo sana ambao tumeshirikiana na serikali ya William Samoei Ruto. Nikiwauliza hivi, tukipatana na pia huyu mwenzetu kiongozi wa Wiper, si tutapata nguvu zaidi ya kuleta maendeleo zaidi? Kwa sababu mimi sina haja ya vita na Kalonzo, sina haja na vita ya kiongozi wa Wiper, kwa sababu sisi tuko na tofauti kubwa ya miaka. Mimi ni ndio kuingia, yeye ndio kutoka, kwa sababu ya miaka. Lazima nimpe heshima kwa sababu term moja mbili hivi si miaka itasonga sana. Na ikisonga si lazima nije hapa nifanye urafiki na nyinyi ndio tuendeleze Ukambani, kwa sababu Ukambani haitasimama kwa sababu kiongozi wa Wiper atakuwa amezeeka. Kweli ama uongo? Na kwa hivyo siangalii hili jambo katika kupitia kwa darubini ya kukosiana heshima. Na iangalia ni vipi tunaweza shirikiana sisi sote kwa haraka haraka tuweze kupata maendeleo. Ndio wakati na yeye pia anakuja kuretire kwa siasa, kwa sababu that day is coming and it is soon. When that day comes, tuseme at least wakati tulikuwa na nafasi kuna jambo fulani na fulani ilifanyika. Kwa mfano, lazima, na tumeongea na huyu deputy president wetu Kithure Kindiki, tumesema katika zile advertisements zitafanyika hivi karibuni, next advertisement ya mabarabara, lazima hii barabara yenu ambaye inaenda mpaka kule kwake huyo mheshimiwa wetu, lazima hii barabara itawekwa tarmac. Na hayo ni mambo ambayo yatasaidia wananchi wa kawaida, yatamsaidia yeye mwenyewe. Kwa sababu, na kwa hivyo wakati hata mnasikia sisi tukisema hatuja give up na yeye kiongozi Kalonzo, hatuja give up kwa sababu lazima tupeane heshima, lazima tupeane heshima. Mimi napewa heshima, lazima nipewe wengine heshima. Kweli ama uongo? Mimi natambulikana kama mwenye kuongoza programs za serikali hapa Ukambani, lakini na yeye pia kuna nafasi yake ambaye amewahi kuwa hata deputy president, na ni lazima nimuulize kwa heshima, tukaribiane. We want to work with you. Hatutaki wewe upotee kwa wale watu wa Sutikombo. Hao watu hawatujali. Walipita hii barabara hii hata wakapigwa na dust mingi sana wakija kwako, lakini mabarabara zao kama yule Sutikombo sasa zote ziko na tarmac. Yule yako na maji kila kijiji, na wewe hauna, watu wetu hawana. Na kwa hivyo lazima tujue wale ambao watu wanakuja kutuchochea, wao wako na nafasi ya maendeleo wamefanyiwa, na sisi bado hatujafanyiwa yale maendeleo. Na tukikaa nje ya serikali, wao wataendelea kubaki wako na mabarabara, wako na maji, na sisi hatuna.